Hi guys, hii ni TOYOTA PREMIO 1800cc. Hivi ndivyo kanakaa ndani. Nyuma kana accommodate watu watatu. If you want to adjust this seat, isonge nyuma ama mbele, unaifuruta juu, ndio hii inatembea kwa hii reli. Ni kulingana na urefu wako. Terms of leaning, unainua hii kitu then una adjust mbele ama nyuma. Fungua buti ya nyuma, unafuruta tu hii kitu hivi juu, imefunguka huku nyuma. Angalia, hii ndio buti yake, buti ya hii gari. Kufungua nini kifuniko ya mafuta, unaivuruta tu hivi, unafungua hii, wanakuwekea mafuta, then kwa mbele bonnet unaifanya tu hivi, then bonnet inafunguka huku mbele. Hii inaitwa coolant, iko na maximum na minimum, inasaidia ku cool the engine. So if you want to check your oil, this one unafuruta tu hii, then unaangalia hii joystick, kuna nini ya level ya maximum na minimum, so ensure that haijarudi hapo uko chini kwa minimum. This is a petty, hii ni ya cleaner, computer sensor, radiator. This is the engine ya kuosha windscreen. Kuna hii mirror kuangalia nyuma, vitu zenye ziko nyuma yako. That's a left side mirror, the right side mirror. Hii hazard naona ndio hii hapo. Hii ni radio. Hii ni AC ya hii gari, ukitaka joto, ukitaka upepo hapo ndani. Ni gear lever. This car is an automatic vehicle. So ikiwa kwa P hapa hivi ni parking, ikiwa kwa R hapa hivi ni reverse, N ni neutral, DS hii ni drive mode, B kuendesha for example kama umekwama. This is the ignition. Hizi zinasaidia light intensity kulingana vile unataka light yako ipige kama ni usiku. On my right, this switch nataka ku turn on my right, tapiga hivi chini ma right indicator. Turn on my left, taona ndio hiyo itanionyesha nataka nipishe mtu overtake aende ama nataka kuturn on my left. The purpose of right indicator, nimekuwekea wewe mbele, sio kusuri, don't overtake me. Ama number 2, nataka kuturn on my right, so don't overtake me. Hii inaonyesha passenger achafunga belt ama mimi mwenyewe sichafunga belt. Ukapo kwa hii gari na ufunge safety belt, utaona hii kitu ina zima yenyewe. Then hapo chini inaonyesha oil. Ukipiga gari start, for example kama ni asubuhi, ensure that umechukua muda kidogo, gari ipandishe oil kidogo ndo utoke, usiwashe tu gari na kutoka. Then hii ni ya petri, naonyesha petri system. Then hii ni parking, P hii ni parking ama handbrake iko engaged. Ya kwanza hapa hivi kuna temperature gauge, si una parking mode sasa imekuonyesha hapo P, na ukiangalia hapa hivi parking. Then huku ni fuel gauge, imekuonyesha hapo fuel gauge, na hapa ni mileage yenye umenavigate. Then hapa ni, hivi ni RPM. So ensure when you are accelerating, it's advisable usifike huko kwa sita. Hii gari inakimbia kukimbia, but be very much careful because as you know, hii Kenya tumezaana zaidi na watumizi wa barabara ni wengi, so don't overspeed. Hii switch nikipiga hivi inamaanisha na flash mtu mwenye ako mbele yangu, either kumuomba nipite anipishe ama kumsalamia. That's the meaning of flashing. Then iko na lighting system, taa. For example, nikitaka kuweka parking ni hapa step 1. Nikitaka kuweka lights on a low beam ama high beam, hiyo lazima unaweka hiyo yote. Kuweka full light unaipika chini, unaona full light ndio hiyo imekuonyesha, ndio hii hapa. Dim ni hapa kama umeweka hii taa zote. On my left this switch wipers, ukinini hivi the first step ndio hiyo. Ukitaka kuongeza the second step, step ya tatu unataka kuosha hii windscreen, utabeba hii kitu juu, naosha windscreen. Hiyo maji ikimwagika wipers zenyewe zinapiga automatically. Ukitaka kuwasha huku ndani, kuna jua mbele, unapanda mlima na jua imekupiga, unatoa tu hivi. Iko na airbags, so in case of an emergency like an accident, saidia kuprotect vehicle is wow. Ya dereva nimeona iko hapa na kioo. On my right hand door ya driver, Hii inakusaidia kucontrol hizi vioo zote, ina control hii mbele right, then mbele left ya mtu mwenye umekaa na yeye mbele, nyuma left, funga kioo, mtu mwenye umebeba ako nyuma yako on your left, just side mirror, right hand side mirror. Uta press hapa, ukipress hii, ikienda hivi unaona inaenda chini, ikienda hivi inaenda juu. If you want to adjust the left side mirror, una press hii huku. Hiyo ni parking. Nikiweka kwa R, naona imeonyesha reverse. Reverse iko na alarm, lazima ilie. N neutral, naona ndio hiyo. Hiyo ni drive. Nataka kulock milango yako yote, una press this button. That's for your own security. So this is the key of this. Kuna lock na kuna unlock. Umetoka kwa gari yako, unafinya tu hivi, alarm inalia, utakuwa umelock gari yako. So ukitaka ku unlock, just una press tu hii. So hii gari ni auto, but usishangae mbona inakaa ni kama iko na clutch. This an accelerator. Ukikanyaga hii, unaona hapa hii RPM vile ina nini. Then katikati, this a brake. So mguu ya accelerator ndio inatumika ku adjust brake na accelerator. Hii ni brake. Then on my left, hii sio clutch, hii ni handbrake. Hii ni handbrake ya hii gari. Ukiweka on hivi, utaona is on a parking mode. So kama unataka kutoa handbrake, ukitaka kutoa handbrake unaikanyaga hivi ndani. Ukikanyaga ndani, handbrake inatoka. Unaona hapo handbrake imezima. So this is the handbrake. Ukiona handbrake iko juu hivi, ujue iko umetoa ama iko off. Ukitaka kuengage handbrake after kuweka parking, unaikanyaga mpaka chini. Unaona ndio hiyo. So that's the handbrake off. So guys, you are on a process, you want to start this vehicle. Umeangalia tairi zako, kila kitu huku nje like this. Jifunge mshipi, piga gari start. Kama mguu iko kwa brake, piga start hivi. Kama unataka kurudi nyuma, weka reverse na uweke hazard. Unataka kuweka drive, hakikisha mguu iko kwa brake, uweke D, S, then hakikisha unatoa handbrake. Utatoa mguu kwa brake polepole, itaanza kuenda polepole, then una accelerate ukizingatia speed yenye inafaa move, don't overspeed. Hii gari zoeana nayo and at least waongeze speed. Ukishafika safari yako, weka gari kwa parking mode, kanyaga hii handbrake mpaka chini, pandisha vioo zako zote, turn your ignition off. Ukitaka kutoa hii funguo, una press ndani hii funguo, then una turn and clockwise, unafunga hivi, then una press hii button ya kulock.